Wanasema kwamba Harmonize amekosea sana, amewakosea sana WCB kwa kuzungumza kile ambacho amekizungumza na waandishi wa habari. Tunafahamu kwamba hizo ni siri za ndani kabisa za record label ya WCB, na Harmonize ameamua na aliamua kuzitoa nje, na watu wengi, Watanzania wengi sana wameweza kuzifahamu na kila mmoja ametoa maoni yake, lakini inasemekana kwamba amekosea sana, ni jambo ambalo hakupaswa kuzungumza. Of course nipo na mdau wa muziki hapa, tutajaribu kuzungumza hiki ambacho Harmonize amekuwa akituhumiwa kwamba ni kosa kubwa sana kuzungumza siri kama hizo. Na nataka nifahamu kwa upande wako wewe umesimama wapi, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanasema Harmonize safi, lakini pia kuna wengine wanasema umekosea sana, hukupaswa kuzungumza kabisa hizo siri za ndani za familia yako ambayo ulifanyia nayo kazi.
Kwanza mimi naweza kusema kwanza watu wanaomshutumu Harmonize kwamba amekosea, mimi naweza nikawashangaa kidogo, kwa sababu Harmonize ameongea kitu ambacho kimekaa moyoni muda mrefu, ukizingatia kama kuongelea issue ya utu, kuongelea issue ya mazingira aliyokuwepo akatoka, hayo ni ya kawaida sana katika taasisi zote zile ambazo zimeingia migongano. Kwa hiyo mimi sijaona point ya mtu kusema kwamba Harmonize amekosea kabisa kabisa.
Tunataka tuiweke sawa vizuri, usitake kuwaweka watu wakaona kama ni jambo dogo sana. Akusema kwamba mkataba ulikuwa una hiki na hiki na hiki, hiyo ni siri.
Hapana, kwa sababu imefikia hatua, kwa sababu kashaondoka. Kwa hiyo tena hamna siri tena, na anashutumiwa kwamba yeye anaonekana mbaya. Kwa hiyo katika kuonekana mbaya, ili naye ajisafishe Harmonize, kwa hiyo ikabidi aweke vitu wazi, masuala ya mikataba kwamba alikuwa anakula pasenti fulani na record label inachukua asilimia fulani. Kwa hiyo mimi naona kwamba sio siri tena kwa sababu kashaondoka.
Inamaanisha kwamba mtu yoyote akiondoka kwenye ofisi ambayo anafanya kazi, aseme siri ambazo au aseme vitu ambavyo vilikuwa vinatokea ndani.
Sasa hapo inategemea ni kwamba nimeondoka kwa mazuri au kwa mabaya.
Kwa hiyo Harmonize kaondoka kwa
Inavyoonekana Harmonize kaondoka kwa mabaya kwa maelezo yake yeye, nyuma ya pazia, kumbe sasa hivi ameweka mbele ya pazia kwamba yote tunayajua ameondoka kwa mabaya.
Okay.
Basi
Unahisi Harmonize angebaki na kile ambacho amekisema moyoni mwake, kuna kitu ambacho kingepungua?
kingepungua na kimempunguzia mambo mengi sana. Kwanza kimemtesa.
Okay.
Miaka 4 au 3 aliondoka imemtesa sana moyoni, kwa sababu ameondoka na bado upande wa pili wakawa wanamtupia vijembe, wanamtupia maneno. Upande wa pili wanaaminisha mashabiki wa Tanzania kwamba Harmonize ni mbaya.
Okay.
Kwa hiyo kwa design hiyo Harmonize ameona kwamba kwa nini naye asiyaongee yaliyoko moyoni.
Na baada ya Harmonize kuongea, aliongea kama saa moja na dakika 50 na kitu hivi. Unahisi hayo ndio mambo yote ambayo yalikuwa yanaendelea au kuna vitu ambavyo bado hatujavipata?
Mimi nadhani Harmonize kuna mambo mengi sana hajaongea na vitu anatamani kuongea ni vingi. Nadhani ule muda aliotumia ni muda mchache sana kwa maisha yake aliyokaa katika ile record label.
Okay. Okay. Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo pia vinawachanganya sana watu wengi, vinawavuruga. Umeelewa bana? Swala limekuwa ni Harmonize ametumia kwamba wao wanataka mimi nisifanye vizuri, ndio maana nimeamua kusema hiki. So hiko kinampandisha au kina kwa sababu saizi muziki umekuwa ni kama mtu lazima afanye jambo fulani ili azungumziwe sana. Unahisi kinampandisha au kuna vitu fulani hivi vinapungua, kuna credit ambazo zinapungua?
Harmonize kinachoona katika hii sakata lake nadhani kimemweka katika level ya watu ambao walikuwa wanamshutumu vibaya kwamba ameondoka bila fadhila, hajarudisha fadhila kwa mtu aliyemsaidia. Kwa hiyo alivyoongea vile, mimi naona kama imemuongezea kitu fulani katika uaminifu. Hata mimi sasa hivi ukiniambia issue ya Harmonize namwamini tofauti na vilivyokuwa sijui nyuma ya pazia mambo ambayo yanaendelea.
Okay.
Kwa ameniongezea kitu fulani hivi juu yake.
Okay, unahisi ni kwa nini wakati ameondoka kwenye record label ya WCB that time mwanzoni kabisa alifanyiwa interview na hakuzungumzia kabisa hayo masuala, na akawa ameweka wazi tu kwamba nilidaiwa, nilikuwa natakiwa nilipe milioni 600, lakini hatukujua hiyo milioni 600 ilifikaje hapo. Una kwa nini this, unaweza ukasema, unaweza ukatoa kidogo ufafanuzi labda kwa nini that time hakuweka wazi kila kitu na sasa hivi ametupa kidogo, anasema nilisikiliza interview yake anasema hiyo ni robo tu ya vitu ambavyo vilitokea. Unahisi kwa nini mwanzoni hakufanya hivyo?
Kwanza tunaangalia kwanza alipewa, watu wanavyodai kwamba alipewa msaada, alisaidiwa, lakini katika hii Harmonize alivyosema ilikuwa ni issue ya kibiashara.
Of course.
Kwa hiyo mpaka kuiongea kipindi hichi cha hii miaka 3 na kabla ya hapo hakuiongea, na kipindi kile anatoka anafanyia interview hakuiongea, hapo tunalenga kitu kinaitwa heshima.
Okay.
Inawezekana heshima ambayo Harmonize alikuwa anaitaka hajaipata kutoka kwa waajiri wake wa zamani.
Okay.
Sasa hivi waajiri wake wa zamani wamekuwa wamempa vitu vingi, wanamtukana, anatuma watu wanamtukana kwa madai yake yeye kwamba anashutumiwa yeye ni mbaya, yeye ni mnafiki, yeye ni nini.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo ameona yamemjaa moyoni, kwa bidi ayaongee. Alikuwa anategemea kwamba akiondoka kutakuwa kuna amani, kutakuwa kuna heshima kati ya waajiri wake wa zamani pamoja na yeye.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ameona kosa, ameona kwamba haheshimiki, kwa hiyo afanyeje?
Mm.
Bidi ayaongee.
Okay, sawa. Kazungumza mengi sana and na ni vitu ambavyo bado kuna watu wanasema kwamba Harmonize kadanganya, lakini kuna swala ambalo limekuwa sensitive sana, mimi limenigusa sana. Swala la kupiga simu mpaka kwa hayati JPM limekuwa zito sana. Unahisi ni kwa nini hawa watu walikuwa wanashindwa kumpa kusign hiyo contract?
Kwa sababu hapo sasa ndio tunaongelea, hapo tunaongelea kwamba yalikuwa yanaendelea ni nini nyuma.
Mm. Mm.
Kwa sababu kwanza nataka kuwakanusha watu kwamba Harmonize hajadanganya.
Okay. Mm. Mm.
Naweza kasema hajadanganya ukimwangalia tu kwamba alivyoshuka body language yake, anavyoongea yale maneno, na kwa akili tu ya kawaida unasema kwa nini zamani alikuwa anatumia tafsida kuficha vitu fulani, lakini sasa hivi anayafanya.
Mm. Vitu fulani. Mm.
Sasa ukitaka kugundua kwamba kwa nini sasa hivi anafanya, ni kwamba anaongea vitu ambavyo ana uhakika navyo.
Mm. Mm.
Hata ukimsimamisha mahakamani ana uwezo wa kutoa ushahidi wa kutosha kwa sasa hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukisema kwamba anaongea uongo, mimi sidhani kama anaongea uongo, cha kwanza. Cha pili, kuhusu issue ya paka kupiga simu kwa rais hayati Magufuli, sidhani kama anaweza akamsingizia mtu rais kama vile, haiwezekaniki Harmonize amsingizie.
Mm. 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 Yeah, sure. Right, yeah. Mm.
Na kitu cha tatu hapo mkiongea kwamba kwa nini walikuwa wanakataza nini kutoa ile nadhani walikuwa wanakataa kwa sababu hapo labda kumkomoa Harmonize au bado kumzungusha ajute, au katika zile kauli za kwamba nani mbabe, mimi kati yangu mimi nani atakuwa mbabe, vitu kama hivyo.
Mm. Contract. Mm. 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 Mm.
Kwa Harmonize vikamchosha, akabidi anyoke hewani kwa nani?
Mm.
Kwa Magufuli.
Tunasubiri sana upande wa pili, labda watazungumza. Jinsi ambavyo umeona zile cheche ambazo amezitema Harmonize, unahisi upande wa pili kuna chochote wanaweza wakasema?
Kwa haraka haraka hawezi wakaongea kwa ghafla, kwa sababu na wao ile ni familia ya kibiashara, iko katika ndani ya kibiashara, na watu tunawajua kwamba waga wanafanya mambo yao kibiashara biashara, mengine kiujanja ujanja ili mambo yaende.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kumjibu kwa haraka haraka Harmonize hawezi wakamjibu ghafla tu hivi.
Mm. Mm.
Kuna engo nadhani wanaisubiria na wenyewe washushe kitu kizito juu ya Harmonize, ndio tunasubiria hapo.
Mm. Ndio Harmonize. Okay.
Kwa sababu kama ingekuwa imeongeleka ni uongo 100%, kuna jambo mpaka dakika ile ingekuwa
Mm. Limefahamika.
limefahamika au angekuwa shatuambia, lakini kaongea ukweli 100% kwa mujibu wake, na wao wanafahamu kweli huu ni ukweli ulioongelewa.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo wanapata kigugumizi wapi waendee, yani wapi wapige engo na wenyewe waongee.
Okay. Okay. So una picha gani sasa kwenye industry nzima ya muziki, lakini pia unaona Harmonize kweli anaweza akazipiga hizo step za kutangaza na kufikisha muziki kwenye level ambazo huenda tunatamani kuona muziki na kile ambacho pia mara nyingi amekuwa akikizungumza?
Kwanza mziki umechangamka, cha kwanza, kwa sababu mziki wa Tanzania umekuwa ni wa kiki na uwezo ukaubadilisha huo mziki, na walioleta kiki hawa hao na wenyewe ndio bado wanazidi kufanyaje, kugombana.
Okay. Mm. Pambana.
Cha kwanza.
Okay.
Cha pili, katika sakata la Harmonize
Mm. Mm.
nadhani limewafanya hata wa Nigeria ambao wanafuatilia Tanzania wafahamu nini ambacho kinaendelea katika issue za mziki wa Tanzania.
Okay.
Kiki ndio jadi yetu sisi, cha kwanza.
Mm.
Cha pili, mpaka Harmonize amepostiwa leo na Burna Boy, ni kwamba hatujawahi kuona Burna Boy amempost Harmonize, lakini kampost katika situation ambayo ilikuwa ina utata kidogo.
Mm. Burna Boy. Mm. Of course. Mm.
Kamposti kutokana na sakata labda either kuna mawili, kamposti kwamba kwa upendo au kuna sakata ambalo amelisikia, wamepigiana simu, wamemizana.
Mm.
Kwa hiyo kamposti kumpa ujasiri kwamba hata mimi ambaye ni mkubwa, wewe pambana, mimi nakusupport.
Mm. Kwamba pambana. Mm.
Mtu ambaye Burna Boy ni mtu mkubwa sana katika muziki wetu wa Afrika.
Mm.
Kwa hiyo nadhani imemuongezea Harmonize, imembeba katika connection zake mwenyewe anazozijua.
Mm. Mm. Okay. Sakata kama hili la Diamond pamoja na Harmonize Linafaa kwenda kwenye ngazi za juu zaidi, labda za kiserikali na vitu kama hivyo, watu wazungumze, watoe labda kwamba mtakiwa mfanye hivi na hivi, au wawekwe chini na nini, ili mambo yabaki kama ambavyo yamebaki.
Mi nadhani kwa sababu biashara ina mambo mengi sana. Sioni haja ya serikali kukaa na Harmonize, sioni haja ya serikali kukaa na Diamond Platnumz. Kwa sababu kama wasanii wakubwa, kama leo nimemsikia Professor J katika interview zake kasema kwamba ishakaa na wao, ishaongea sana, washajadiliana sana. Kwa sababu mpaka kumpigia Harmonize, kumpigia simu Magufuli ni kwamba tayari kuna maneno tayari washaambiana na serikali, viongozi wa serikali wanajua kuna mtafaruku.
JPM, yashaambia.
Kwa hiyo sasa inaishia kwamba wao wawili tu. Lakini mimi sioni haja ya wao kupatana, acha wagombane ili sisi watu wa mziki uendelee kupendeza zaidi, wachimbiane.